Jina anaitwa Kanali Amos Gerald Moro, ni mkurugenzi wa elimu, michezo na utamaduni, Jeshi la Kujenga Taifa.
Timu ya ushindi. Haya mambo ambayo tunaona yanatokea, hii ndio timu ya ushindi kimsingi, Premier Project.
Nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Afande Meja Jenerali Raji Mabele katika kukabidhiwa uwanja huu wa basketball hapa Mgulani JKT.
Naomba makofi na shangwe kubwa kwao. Yes bana, kutoka Premier Bet.
Uwanja huu utakuwa ni chachu kwa ajili ya maendeleo ya mchezo huu wa basketball, kwani JKT ni kitovu cha kuibua vipaji na kuendeleza vipaji kwa vijana wetu. Hivyo utakuwa na manufaa chanya upande wa mchezo huu. Lakini uwanja huu ni darasa, kwa hiyo vijana ambao tunawachukua kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata malezi watapata mafunzo ya mchezo huu. Na mchezo wa basketball sio kwa ajili ya burudani tu, bali ni ajira. Hivyo vijana watakaokuwa wanafanya mazoezi hapa itawasaidia kupata ajira siku za usoni.
Sawa sawa. Labda na wito gani kwa wadau wengine pia ambao pengine wangeweza kuviona viwanja vingine ambavyo viko kwenye sehemu tofauti tofauti za kambi za jeshi za JKT?
Na wasii kampuni hii ya Premier Bet iweze kushiriki na kuendeleza viwanja mbalimbali ili Watanzania washiriki katika michezo mbalimbali, kwani kwa ajili ya afya yao na kupata ajira.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Bodi ya michezo ya kubahatisha ina regulate the gaming industry, ambayo Premier Bet ni mojawapo ya mchezeshaji ambaye ana leseni ya kusimamia michezo hiyo. Kwa kupitia Premier Projects wameona kwamba waweze ku si tu kwa sababu wanachangia katika kuweza ku revenue ambayo ni mapato ya taifa, lakini wameona warudishe katika jamii. Na katika kurudisha katika jamii wameona waguse kupitia michezo wa kikapu ambao vijana kwa kiasi kikubwa ambao kwa upande mmoja wanahusika katika kubet, lakini pia kupitia michezo hii wanaacha katika kupoteza muda na kushiriki katika vitu ambavyo vinaongeza nidhamu, ukakamavu na ushirikiano. Kwa unaona kwamba tukio hili linaenda kuweka mtazamo, kuona mtazamo chanya kupitia michezo hii ya kubahatisha, lakini pia tunaomba wachezeshaji wengine waweze kushiriki katika kuweza kurudisha katika jamii, kwa sababu kupitia hiyo inasababisha kwamba kuwe na kizazi ambacho kinakuwa na nidhamu, kinakuwa kinaona kabisa katika kurudisha katika jamii ni jambo la msingi. Kwa hiyo yangu ni hayo, tunaona kwamba ni mtazamo chanya ambao jamii inaenda kuwa nayo. Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.